Finally mass service ya Albert Ojwang imeweza kukamilika baada ya Gen Z kuweza kuiboycott na kusema kwamba baba ya Albert Ojwang alinunuliwa na serikali. So walikataa kukuja, lakini kuna watu wachache tuliweza kuona waliweza kuenda na wakasaidia familia kupatia mtoto wao last respect. So ladies and gentlemen, hii mass service iliweza kufanyika Kiambu Road kwa kanisa ijulikanayo kwa jina Ridgeways Baptist Church. Unaona, Baptist Church huko ndio mahali na ambako kuliweza kukuwa na hiyo mass service. So ladies and gentlemen, tumeweza kuona gari aina ya Range Rover, gari ya kifahari, gari ambayo guys iliweza kubeba Albert Ojwang. Albert Ojwang, kumbuka, aliweza kuuliwa na askari ama zaidi ukipenda mkubwa wa maaskari, ladies and gentlemen, kwa jina Eliud Lagat. Eliud Lagat, ladies and gentlemen, baada ya kuua huyu kijana kutumia watu wake wa mkono, ladies and gentlemen, baba ya huyu kijana alilia sana, akalilia Wakenya, akawaambia Wakenya, tafadhali na waomba munisaidie niweze kupata justice, kwa sababu mimi huyu mtoto ni mtoto wangu wa kipekee, sijawahi zaa msichana, sijawahi zaa mtoto mwingine kijana, yeye tu ndio mtoto wangu wa kipekee, unaona. Na huyu mtoto nimemlea na shida sana. Mimi nilikuwa ninachimba kware, mimi nilikuwa ninafanya kwa kware huko hivyo Mombasa, Kilifi, ladies and gentlemen, for 20 years ndio ili niweze kulea huyu mtoto na niweze kumsomesha. Na huyu mtoto aliweza kugraduate katika Pwani University akiwa na digrii yake ya ualimu wa sekondari. Ladies and gentlemen, huyu kijana amejaribu kutafuta kazi akakosa, ndio maana akaamua tu kuingilia uuzaji wa makaa huko Voi, mahali ambapo alikuwa anaishi na mke wake, ladies and gentlemen. Sasa inasemekana huyu kijana alikuwa ameenda kutembelea baba yake huko nyumbani, na ikawa kumbe kuna kitu alipost kwa mtandao yenye inahusu Eliud Lagat ambaye sasa ni assistant IG wa Douglas Kanja. Sijui kama mnanipata. So aliweza kuandika akasema vile ambavyo Eliud Lagat akishirikiana na wakubwa wenzake huanga wana collect hongo kwa maduka town ama kwa wanabiashara town. So ile pesa huwa wana collect kwa wiki ni around 100 million per week. Hiyo post kumbuka, aliweza kuipost na kibwagizo ama na headline ya Standard Media. So Standard Media, ladies and gentlemen, kumbuka huko ndiko na ambako pia kuna kuanga na KTN, unaona. So inasemekana ya kwamba hiyo KTN ama hiyo Standard Media ni ya Gideon Moi, yani ni ya watoto wa Moi. So ladies and gentlemen, baada ya Eliud Lagat kutuma DCI ama wafanyakazi wa DCI wakaenda huko hivyo na Probox ambayo waliweza hata kuangalia hata number plate, wakaona hiyo number plate hata ni kama hata ni gari hata haiko registered, unaona. So ladies and gentlemen, waliambiwa huyo jamaa sisi hatumjui na wakatoka. So wamekuwa kitrack huyu Albert Ojwang na wakampatanga huko Homa Bay kwao. Ladies and gentlemen, alikuwa ametoka all the way from Voi akakuja hadi nyumbani kwao huko Homa Bay, mahali panaitwa Mawengo area. So Mawengo area huko ndiko na ambako ndugu yetu alikuwa ameenda kutembelea wazazi. So inasemekana Eliud Lagat alituma maaskari waende wakamlete Nairobi ili aweze kumpunish, unaona. So baada ya Albert Ojwang kufikishwa Nairobi, ile punishment alipewa na Eliud Lagat ni ya kifo. Alipigwa kwa sela hadi kukufa, na hivyo ndivyo na ambavyo mzee alipoteza mtoto wake. Baba ya Ojwang amekuwa akilia kwa mtandao akitaka justice ya mtoto wake. Sijui kama mnanipata. Na pia Gen Z wamekuwa wakiandamana wakiuliwa kwa sababu wanataka huyu mzee aweze kupata justice ya mtoto wake. So chenye mzee anapigania ndicho pia Gen Z wanapigania, unaona. Lakini sasa mzee sijui alifikiriaje ama aliambiwaje na Governor Sakaja ama aliambiwaje na advisors wake washirikiane na serikali. Serikali itapatia mzee milioni 2, Raila pia atapatia mzee milioni 1, Gladys Wanga pia atapatia mzee milioni 1.5. Na pia vilevile inasemekana nyumba yenye mzee ametengenezewa nyumbani ni Gladys Wanga amemtengenezea. So inamaanisha labda zile pesa mzee amechangiwa zote ziko intact, hazijawahi guzwa. Unaona? Alafu pia mumeweza kuona pia Albert Ojwang anapelekwa nyumbani na ndege. Mwili wake wakati tolewa kwa mochari, sanduku yenye alikuwa amewekwa ndani ni ya kitajiri, ni sanduku ile the best. Na pia vilevile mmeweza kuona pia Range Rover pia ndio itaweza kumbeba kutoka kwa airport nyumbani mpaka kwa boma. So hata shughuli zote za Nairobi, ladies and gentlemen, ni Range Rover tu imembeba. So huyu kijana alikuwa mtoto wa maskini, ameuliwa na polisi na polisi wameamua kutake responsibility, unaona? So Gen Z waliboycott hiyo matanga ya mwenzao kwa sababu baba yao aliwasaliti. Watu hawataki Ruto na mzee ameshikana na Ruto kwa sababu Ruto amempromise vitu mingi. Kuna mpaka fununu zinasema ya kwamba huyu mzee 2027 anaweza patiwa nomination ya MCA. Awache maneno mingi, awache kupiga Eliud Lagat vita. Eliud Lagat alikuwa anataka tu kupunish mtoto wake, lakini wenye walipewa kazi ya kumpunish walimpiga hadi kumuua, na ndio unaona pia wako kwa koti pia wanajaribu kufungwa. Sasa hivi kesi yao inaendelea, wanajaribu kufungwa kwa sababu kumbuka, mwenye aliua sio Eliud Lagat, mbali ni wenye Eliud Lagat alituma wampige, unanielewa? So juu Eliud Lagat ndiye alitumana, lakini sasa ukiangalia sasa hivi mambo imebadilika, mambo ni ngumu. Sasa hata hii kesi inakuwa ngumu, ladies and gentlemen. Wale watu wenye mnanisikiliza, hii kesi ni ngumu. Kwa boma ya mzee tumeweza kuona askari wengi sana wamemwagwa, nyumba imekamilika, nyumba yenye ilikuwa inatengenezwa imekamilika, imepigwa plasta, imepakwa rangi, viti zimenunuliwa, yaani nyumba ya mzee iko complete, fully furnished, kila kitu iko ndani ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba imetengenezwa within a month, nyumba kila kitu imeshaisha, milango kila kitu, nyumba iko sawa. Na polisi wamemwagwa, unaweza dhani ni Chebukati analetwa kutoka Nairobi. Unashindwa, polisi ndio waliua Albert Ojwang na tena wamemwagwa wakuje pia wachunge pia matanga. Sasa unashindwa, hiyo ndio matanga yenye polisi hawafai kukaribia. Kumbuka polisi ndio waliua huyu jamaa. Hata huyu jamaa hata kama ako kwa kaburi, ladies and gentlemen, akiwa kwa jeneza anasikia aje? Uliwe na polisi tena wakuje tena wajifanye ati wanaweka ulinzi wanakungojea ati mzee. Sasa mzee anafaa kutorokea polisi ama mzee anafaa kutorokea Gen Z? Sasa unataka kuniambia saa hii juu Gen Z wameboycott pia hiyo matanga ya mtoto wa mzee. Sasa unataka kuniambia mzee anaogopa ma Gen Z sasa wanaweza kuja kumpiga kwa sababu ameshirikiana na mzee? Hii mambo ni ngumu guys, hii mambo ni ngumu. Alafu nimeweza kuona pia Eric Omondi, ladies and gentlemen, ameweza kusameheana na mzee, na hivyo ndio inafaa. Eric Omondi yeye ndio mtu wa kwanza kuchangishia mzee, na kama ali make mistake anafaa kwenda kurekebisha hiyo mistake, na nimeweza kuona aliweza kukuja kwa mass service, akakuja wakazungumza na mzee, wakazungumza na bibi ya mwenda zake, na wakazungumza pia na mama ya mwenda zake. So inamaanisha kwamba wamereconcile. Kama kuna pesa zozote zilipotea, hizo pesa Eric Omondi anafaa kusaidia mzee aweze kuzipata, unaona? Kwa sababu Eric Omondi anasema yeye ni innocent, baada ya kufungua tu pay bill alitoka na akaenda. So kama pesa zimekuwa zikipotea, Eric Omondi anafaa kusaidia hii familia waweze kujua ni nani mwenye amekuwa kiiba pesa, ama labda mzee aoni vizuri, Eric Omondi amsaidie. Kumbuka huyu mzee amepoteza mtoto wake, na kama uliamua kumsaidia, msaidie tu. Wacha kuangalia ati hii kesi pia wameingiza ndani sijui watu wa huko X huko watu wa sijui huko hivyo sijui Twitter. Usiangalie hiyo, usiangalie hivyo. Kumbuka mtoto wa huyo mzee alikuwa mwana Twitter, hakukuwa mwana TikToker na hakukuwa mwana Facebook, alikuwa mwana Twitter. Vitu zake nyingi alikuwa anafanya huko Twitter. Hao ndio walikuwa wanapanga hata maandamano wakati watu wanaandamana. So ni lazima umpatie Hiyo familia na pia wana X. Wana X wamekasirika sana. Wana X hata hawajaonekana hata kwa hiyo mass service. Wana X ndio walikuwa nafaa kukua, wao ndio wamesimamia hii matanga, lakini vile mzee aliwa betray. Hebu imagine kama mtu atakuwa anauliwa alafu wazazi wake wanapewa pesa wananyamazia, wakati watoto wa watu wamekufa wengine. Unaona kama huyu kijana mwenye amekufia kwa coma, Boniface Kariuki, amekufia kwa coma pia yeye. Yote tu ni kwa sababu tu ya hiki kifo ya nani? Ya ALBERT OJWANG. So ni watu wengi wameweza kuuliwa kwa sababu ya maandamano, watu wengi wameabductiwa kwa sababu ya maandamano. Alafu mzee na yeye amesamehe Ruto kwa sababu Ruto amempromise vitu mingi. Mzee naye anakuja kwa media anasema, "Mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipenda ama kwa kuweza kunichagua mimi. Watu wengi sana wamepigwa marisasi, wameuliwia watoto na haujawahi wasaidia, lakini umenichagua mimi. Ewe Ruto, nakushukuru, nasema ni asante kwa kunikumbuka mimi mzee mnyonge mimi." Ai, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui maoni yenu ni gani? Please leave your comment there. Mimi kesho nawapeleka na mtaratara. Kesho asubuhi my friend, tunaanzana tu na hii matanga kutoka asubuhi, kutoka wakati mwili naenda kwa airport na pia wakati mwili na land. Kesho my friend, tuko hapa kwa hapa na hii matanga. Tunataka tupelekane na hii matanga mpaka mwisho. Tukishamalizana na hii matanga, tutakuwa tunaichambua na nyinyi one by one, au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video as you comment there, as you like the video, as you subscribe. Au vipi guys? Hadi next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.